Familia moja mjini Laare, kaunti ya Meru inalilia haki baada ya mwana wao kudaiwa kuuawa kinyama na wazee wa nyumba kumi. Pheneus Mutharimi mwenye umri wa miaka 24 anadaiwa kukamatwa na wazee hao na kuchapwa kinyama kabla ya kuuawa na mwili wake kutupwa msituni. Mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chesenge anatufungulia taarifa za NTV jioni.
Samuel Munya, babake Pheneus Mutharimi, alipigiwa simu na mwenyekiti wa nyumba kumi saa 4 usiku tarehe 28 Mei akifahamishwa kuwa mwanawe alikamatwa katika soko la KK Etama akishukiwa kuwa mwizi. Samuel aliwaelekeza wampeleke katika kituo cha polisi.
Hata hakuwa na makosa, walimulika tu akamwambia asimame, naye njua ajui ni kina nani wanamsimamisha, akakimbia.
Nilipigiwa simu saa 5 nikaambiwa Mutharimi anashikwa na nyumba kumi ya Mailone. Asubuhi nikaamka nikaenda huko Gitama nikamtafuta nikamkosa.
Juhudi zao za kumsaka mwanao katika vituo tofauti vya polisi ziliambulia patupu, mwili wake ukipatikana katika makafani ya hospitali ya Nyambene Level 4.
Tunataka kujua kama nyumba kumi iko na hiyo nguvu yote ya kuua, whereas hata serikali iko karibu na hawawezi ua na wanabeba bunduki.
Amepigwa hii miti ya kichwa, amevunja mkono, miguu imevunja bunjwa. Hapa wamemdunga hadi sijui kama ni chuma.
Police station iko mbali na mahali walikuwa wanamtandikia, hata wangempeleka hapo police station tu akae hapo, kama ni asubuhi tukuje tuangalie maneno yake kama ako na makosa ama hana.
Wakazi wanasema kuwa tukio hilo si la kwanza kufanyika.
Kukifika saa 2 hakuna hata mama mwenye anaweza tuma mtoto kwa nduka juu watoto wao wanachapwa bure bure, na kuna watu wameuawa. Sasa huyo Mutharimi ndiye alikuwa wa nne kuua.
Tunaomba serikali iangalie maneno, njua watu si hata hawako mbali na ni watu wanajulikana tu. Amekamata ni gari yenye ilimbeba wakati walienda kumtupa na mwenye gari na driver.
Naibu kamishna wa kaunti ya Igembe Kaskazini Charles Wambugu ameeleza kuwa uchunguzi wa kisa hicho unaendelea. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.